Habari za wakati huu mtazamaji wa Global TV Online. Mimi naitwa Isri Mohamed na ifuatayo ni taarifa iliyotufikia kutoka Kurugenzi ya Mawasiliano ya Rais Ikulu leo Agosti 6 mwaka 2022. Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan ameteua maafisa 22 kuwa majaji wa Mahakama Kuu tarehe 4 Agosti mwaka 2022 kama ifuatavyo. 1. Kelvin David Mhina. Kabla uteuzi huu Bwana Mhina alikuwa msajili wa mahakama ya rufani. 2. Gabriel Pasco Malata. Kabla uteuzi huu Bwana Gabriel alikuwa wakili mkuu wa serikali. 3. Adrian Philbert Kilimi. Kabla ya uteuzi huu Bwana Adrian alikuwa naibu msajili wa mahakama. 4. Happiness Philemon Ndesamburo. Kabla ya uteuzi huu Bi Happiness alikuwa naibu msajili wa mahakama. 5. Victoria Mlonganile Nongwa. Kabla ya uteuzi huu Bi Victoria alikuwa naibu msajili wa mahakama. 6. Obadia Festo Bwegoge. Kabla uteuzi huu Bwana Obadia alikuwa naibu msajili wa mahakama. 7. Ruti Betwel Masam. Kabla uteuzi huu Bi Ruth alikuwa naibu msajili wa mahakama. 8. Godfrey Ntemi Isaya. Kabla uteuzi huu Bwana Godfrey alikuwa naibu msajili wa mahakama. Gladi Nancy Barth. Kabla uteuzi huu Bi Gladi alikuwa naibu msajili wa mahakama. 10. Haji Suleiman Haji. Kabla uteuzi huu Bwana Haji alikuwa mwendesha mashtaka mfawidhi Mahakama Kuu Zanzibar. 11. Fatma Rashid Halfan. Kabla uteuzi huu Bi Fatma alikuwa kamishna Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora. 12. Abubakari A Mrisha. Kabla uteuzi huu Bwana Abubakari alikuwa wakili wa serikali. 13. Lusungu Hemed Hongoli. Kabla uteuzi huu Lusungu alikuwa wakili mkuu wa serikali, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. 14. Monica Peter Otaru. Kabla uteuzi huu Bi Monica alikuwa mkurugenzi msaidizi, ofisi ya mwanasheria mkuu wa serikali. 15. Kamana Stanley Kamana. Kabla uteuzi huu Bwana Kamana alikuwa mkurugenzi msaidizi TAMISEMI. 16. Hamidu Rajab Mwanga. Kabla uteuzi huu Bwana Hamidu alikuwa mkurugenzi Tume ya Taifa ya Uchaguzi. 17. Malin Leons Komba. Kabla uteuzi huu Bi Malin alikuwa mkurugenzi wa sheria Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi. 18. Dr. Mwajuma Kadilu Juma. Kabla uteuzi huu Dr. Mwajuma alikuwa mhadhiri msaidizi Chuo Kikuu Mzumbe. 19. Dr. Cleophas KK Morris. Kabla uteuzi huu Dr. Cleophas alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu Dar es Salaam. 20. Asina A Omari. Kabla uteuzi huu Bi Asina alikuwa mhadhiri Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na mjumbe wa Tume ya Taifa ya Uchaguzi NEC. 21. Aisha Zumo Bade. Kabla uteuzi huu Bi Aisha alikuwa wakili wa kujitegemea. Na 22. Musa Kasim Pomo. Kabla uteuzi huu Bwana Musa alikuwa wakili wa kujitegemea. Tarehe ya uapisho wa majaji wateule itatangazwa hapo baadaye. Taarifa hii imetolewa na Zuhura Yunus, mkurugenzi wa mawasiliano ya Rais Ikulu, leo Agosti 6 mwaka 2022, na imesomwa nami Isri Mohamed. Nikusihi uendelee kukaa karibu na Global TV Online kwenye mitandao yetu ya kijamii. Facebook ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari, Instagram ni Global TV Online. Lakini usiache kutembelea website yetu ambayo ni www.globalpublishers.co.tz.
Maswali yamekuwa mengi sana kwamba kwa sisi ambao hatuna magari tunaweza tukatumia Poppy sehemu gani? Kitu kikubwa ambacho nataka nikwambie, ukishika box ya Poppy Air Fresher, angalia kwa nyuma kule kwenye box wamekuandikia jinsi gani ambavyo unaweza ukaitumia Poppy. Sio kwenye gari peke yake. Unaweza ukaweka Poppy kwenye gari, lakini pia Poppy unaweza ukaweka ofisini. Poppy hiyo hiyo unaweza ukaweka sitting room, Poppy unaweza ukaweka chumbani, chooni, Poppy hata kama kwenye boti pia unaweza ukaweka. Kwa hiyo Poppy inakaa sehemu nyingi sana, sio lazima iwe kwenye gari. Uzuri wa Poppy, Poppy ndio air fresh ambayo ni ya kimataifa kwa hapa kwetu Tanzania. Kuna manukato mengi sana ambayo tunayatumia hapa lakini sio ya kimataifa. Kuna nchi zingine ukienda huko ukiulizia manukato mengine haya ya ajabu ajabu hupati, lakini Poppy inapatikana hapa. Zilipotea kwa sababu watu waliziduplicate, yani wajanja waliweka zile feki feki. Sasa habari imerudi ya kwamba Poppy zipo na zinapatikana kwa wingi sana. Fanya hivi, nenda dukani, hakikisha unajua Poppy original ni ipi, na unapoenda kununua hakikisha unanunua Poppy ambayo ni original. Unaposhika Poppy itikise, itatengeneza povu. Lile povu ukiona limepotea ndani ya muda mchache tu, ujue hiyo ni original. Ukitikisa povu limekaa muda mrefu zaidi ya dakika moja, ujue hiyo Poppy sio Poppy original.